Kama tunavyofahamu, mabadiliko ya tabia nchi yanaleta athari kuu mbili. Athari ya kwanza ni maji kuwa mengi, maana yake kunakuwa na mafuriko. Athari ya pili ni ukame kuwa mkali, maana yake tunakuwa na upungufu mkubwa wa maji. Kwa hiyo tunapojenga mabwawa, mabwawa yanatusaidia sasa kutunza yale maji.
Kimsingi katika shughuli zetu za madini na hasa ikizingatiwa kwamba uchenjuaji unatumia kemikali aina mbalimbali, lakini kemikali inayotumika zaidi kwenye uchenjuaji wa dhahabu ni cyanide, ambayo cyanide kimsingi ni sumu kama isipo angaliwa vizuri. Sasa baada ya kuchenjua tope tope lile na maji maji ambayo yana cyanide ndani yake huwa inatunzwa kwenye hiyo bwawa ambalo tunaliita tailing storage facility, ambapo chini yake sasa kwenye hiyo carpet, kwenye sakafu ya hilo bwawa ndio kunakuwa kumewekwa hiyo carpet kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakuna maji yenye sumu yanayopenya chini na kuingia kwenye mazingira.
Kuna umuhimu mkubwa sana wa hichi tunachojifunza hapa leo, kutokana na kwamba sisi katika uzalishaji lazima tuwe na mabwawa, na hayo mabwawa tunayaita mabwawa ya taka sumu kwa ajili ya kuhifadhi taka inayotokana na uzalishaji wetu. Tunajifunza umuhimu wa kwa nini tuwe na hayo mabwawa na hayo mabwawa tunayaweka vipi ili yasiharibu na kuchafua mazingira yetu, ili yatufae sisi tuliopo, lakini pia na vizazi vijavyo. Na washauri wawekezaji katika sekta zote kufanya kazi kwa kuzingatia sheria na taratibu tulizowekewa kama nchi za kulinda na kuyahifadhi mazingira.
Kuna mambo mengi yanaendelea nchini, mabwawa yanachimbwa, lakini tusipokuwa makini yanaweza kuwa na athari hasi kwa mazingira, lakini pia kwa wanadamu. Ndio maana tukasema semina hii imekuja wakati mwafaka kwa ajili ya kuwawezesha wataalamu wetu kuwa na uelewa wa pamoja katika dhana nzima hii ya uchimbaji wa mabwawa ya maji ya kawaida na yale yanayokwenda kuhifadhi tope sumu linalotokana na uchenjuaji wa madini. Lakini nimesema pia kutokana na nchi yetu kujaliwa kuwa na madini katika maeneo mbalimbali, na kwa juhudi hizi ambazo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imefanya ya kuchimba mabwawa mbalimbali. Imetoa fedha nyingi kwa ajili ya kuchimba mabwawa ya maji kwa ajili ya mifugo, kwa ajili ya matumizi ya binadamu, kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Inaweza watu watafuta madini wakaitumia kama fursa.